Mchezo ulikuwa ni mgumu kiasi chake, lakini kwamba tumejitahidi kwamba Prison wamekuja wameonesha mbinu zao, wamecheza vizuri. Sisi pia tumeingia katika mfumo ambao tulienda. Kweli ni makosa madogo madogo, maana tumecheza sana, tumeshambulia sana, ila bado kuna tatizo. Kwa nini kocha bado hadi leo anamweka Morrison nje, afu mtu anakuja kuweka mchezo unakuwa mzuri? Morrison anakuja anaonekana kabisa anapambania timu, mchezaji mnyumbulifu, anakuja anacheza. Leo hii Morrison anakaa nje kila siku, anacheza wachezaji wengine ambao kweli ni wachezaji wa Simba, ila bado wachezaji wanabidi wachezaji wawe wanyumbulifu
Kwa hiyo ungefikiri kwamba Morrison labda angeingia kipindi cha kwanza kungekuwa na maajabu mengi zaidi kwenye game ya leo.
sana, kwa sababu Morrison angeingia kipindi cha kwanza na imani mechi tungepata matokeo zaidi ya goli moja.
Blaza, mambo vipi?
Shwari ni aje?
Unaitazamaje performance ya Chama sasa hivi?
Chama ni mzuri, lakini sema Chama amechoka sana. Lakini pia mimi namlaumu sana kocha kwa sababu Mzamiru sio mchezaji wa kucheza Simba kwa sasa. Mzamiru sio, yani anapoteza mipira mingi sana Mzamiru. Mzamiru anapoteza sana mipira.
Wazo la jamaa la kusema kwamba kocha amwanzishe Morrison unalionaje?
Morrison ni mchezaji mzuri sana sana. Yaani katika wachezaji ambao mzuri, Morrison ni mchezaji mzuri. Simuona juhudi kafanya binafsi mpaka tumesawazisha. Umeona eh?
Kwa haina noma, tuko na ustadhi hapa. Mufti, mambo vipi?
Fresh.
Niambie bosi.
Bwana, kipindi cha kwanza tumeyumba kwa sababu hatukuwa na mtu ambaye alikuwa anaweza kufika kwenye box.
Mwagika.
Swala la Mzamiru sio kweli, mimi nakataa. Morrison ilibidi aanze kipindi cha kwanza kwa sababu hatukuwa na mtu anayefika kwenye box. Ila simlaumu kocha, si walaumu wachezaji, wamepiga mpira, nimeridhika. Huu ndo mpira wa Simba na Prison, huu ndo kweli. Simlaumu kocha, si walaumu wachezaji, wamenichezea mpira kwenye box wamefika. Mimi siwezi kusema kwamba nawalaumu wachezaji she. Wachezaji wamecheza, kocha amefanya sabu safi. Shari ushafahamu, mimi naongea ukweli. Siku ya leo simlaumu mchezaji, siwalaumu makocha, Didie, bwana Matola siwalaumu. Ila huu ni mchezo ambao kwa kweli tumeushuhudia. Angalia, mpira unaanza, ijawahi kutokea duniani shehe. Mpira umepigwa nje, tumerudishia, mpira umepigwa nje. Huu ni mpira kichawi, huu ni mpira kichawi shehe. Ila sikiliza, tunasonga mbele, tunasonga mbele, tunasonga mbele. Huu ni mpira. Na kwa kitu kimoja, nisikilize. Babla, bwana Mo, Didie, sisi mpira wa kichawi kwa Simba umeisha. Nisikilize shehe, nisikilize. Kumbuka wakati wa Uchebe, kumbuka wakati wa Uchebe nilienda Kongo nikapigwa 5. Awamu hii nimeenda shehe, nimemuua mtu 3. Amekuja Al Ahly, Al Ahly ni mshindi wa 3 wa dunia shehe. Al Ahly ni klabu bora Afrika, wana kocha bora Afrika, amekuja hapa amekalia shehe. Naongoza kundi mimi katika klabu ya mabingwa Afrika. Huu ni mpira, mimi nachukua kombe kimpira, sichezi mpira wa uchawi shehe.
Tulia, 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 tulia.
Vipi shehe?
Tulia, tulia, tulia.
Sikize. Vipi shehe?
Ah, tulia, tulia, usio.
Natulia, napumua. Mimi nimeipenda Simba.
Unapumua. Kwa hiyo una lipi ambalo unaweza ukatoa kama tamko?
Kwa wana Simba wa Tanzania, nguvu moja. Sisi tunamuunga mkono Mo anayehifadhi timu yetu, na sisi umoja wetu, ni nguvu. Wachezaji wetu wamecheza mpira na sisi ndo nguvu yetu, ndo nguvu yao shehe. Mimi narudia kwambia mechi ya leo ni uchawi, lakini kwa Simba mpira wa uchawi umepitwa na wakati.
Una lipi la una lolote la kumwambia Refa kwa mchezo ambao amechezesha leo?
Lefa sadakta shaatulu illa kahatulu lefa. Mpira umemshinda. Tumepata penalty, tumenyimwa. Hawa wachezaji piso tunajua. Huu sio mpira shehe. Ushaelewa? Refa mpira umemshinda na malazimeni wake mapema. Sisi ni mashabiki, lakini sheria 17 za mpira tunazijua. Zile kadi za njano anazipika chakula. Namuuliza yule kadi za njano anazipika chakula?
Kuna nyekundu ilitoka.
Nyekundu imetoka, lakini baada ya kuwa kuna benchi la ufundi. Kuna benchi la fundi wamelamika, na sasa uliona Matola pale akalalamika, ndio mpaka endekana kutoka nyekundu. Ilibidi toka hata nyekundu tatu. Yule bwana nani mwenye kipara nani?
Nani yupi?
Nani? Ya nani?
Nani?
Sabianka akafanya makosa zaidi ya mara 5. Ushaelewa? Akampiga mtu ngumi pale, ameshuhudia. Refa mchezo wa leo umemshinda. Ila narudi TFF. Sisi mpira wa Uswahili ushapitwa na kati. Tuangalie wenzetu huko Ulaya, tuangalie watu wanafanya nini kule. Kwa nini sisi tunakuwa wanakumbatia mambo?
Watu wanakuja na maji uwanjani wale.
Sheria 17 wanazifunika kwa nini? Wamesomea nini? Kwa nini waturudisha nyuma? Sisi hatuna mpira utopolo na kombe tunachukua. Hii ndio Simba Sport Club. Mimi Alhabibi Sultani, mimi ni mtoto wa Kitanzania mwenye maji ya Kiaya na Kisomalia Shewagu.
Wewe unaitwa nani?
Salamu alaikum. Simba nguvu moja, Simba nguvu moja.
Asante. Mambo vipi bosi?
Freshi.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Alhaji Ramadhani Mkumbwa. Mimi mshabiki wa Simba, natokea Tabata Bima.
Mwagika ulichokuwa umesogea katikati ya mic hapa.
Nimefurahi sana kwa sababu wenzetu timu za mikoani wakicheza na Simba, Yanga, Azam wameleta mambo ya kizamani ya ushirikina. Wameingia na maji wanaweka golini. Tunaangalia tunaona. Lakini Simba kwa sababu ni timu kubwa, Simba ya miaka 5, so Simba sasa hivi. Angalia sasa hivi hapa. Wamekuja na uchawi wao, wanapoteza muda, refa anaongeza dakika 5. Dakika 5 itakiwa dakika 10. Nimeangalia simu yangu nilikuwa naangalia, wamepoteza muda wale dakika 10. Lakini wameongeza dakika hizi 5. Lakini alhamdulillah kwa sisi Waislamu kwa kila jambo tunasema alhamdulillah. Rabbana atina fi dunya hasana. Mwenyezi Mungu atujalie. Simba hii ndio itawabeba hata Yanga Rabbil Alamin. Itawabeba hata Azam Rabbil Alamin. Nasema Mwenyezi Mungu, wewe ndio mwingi wa rehema. Hii Tanzania yetu hii tunashiriki mashindano ya kimataifa Rabbil Alamin. Wanatufanyia fitina kwenye mpira wetu. Mwenyezi Mungu, wewe ndio kila kitu, sisi sio lolote. Tunakuomba Rabbil Alamin. TFF, sisi hatuna wa kusema lolote, lakini waangalieni maraismeni, waangalieni marefali. Kweli zile penalti ni halali au za uongo? Alhamdulillah.
Bosi, bosi, bosi. Ngoja, ngoja, ngoja. Kwa dua hii ambayo mmeisoma wana Simba, alafu mara papo hamjachukua ubingwa.
Ha, tunaanzaje?
Haiwezekani.
Tunaanzaje? Tunaanzaje? Sisi ndo Simba. Wametufanyia fanyia unani mandimbwa mandimbwa.
Ndio mama.
Aswaswa huyu Emmanuel Mandambwa sijui. Yaani mimi ndo nilikuwa na usongo naye. Ametufanyia mambo ya ovyo, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu dakika za mwisho kabisa. Yaani kitu kama chako chako tu. Lakini tunashukuru kwa mchezo wa leo. Tunaomba dua michezo mingine pia tupate kushinda. Maana na hata kama tungefeli leo tusingemfukuza kocha wetu. Au mnasemaje?
Blaza, katika mchezo wa leo jinsi ulivyoutazama, kuna makosa kidogo kwa kocha, labda amechelewa kufanya sub.
Kocha yuko vizuri. Sema sabu ambayo ilitakiwa mwanzo mapema kidogo ingie ilikuwa ni Morrison. Morrison hii ilikuwa mechi yake. Angeweza kubadilisha matokeo. Nafikiri ulivyoona alivyoingia, umeona alivyobadilisha matokeo. Umeelewa? Ameforce kwa sababu Morrison anaingia haogopi. Labda nikukumbushe ni kama Alhaji Diouf. Alhaji Diouf tunampata wa Senegali. Ina maana Morrison anaingia. Umeelewa? Wangemuingiza mapema tungepata matokeo, lakini inshallah Mungu yuko na sisi. Sisi ndio mabingwa.
Haina noma bro. Shukrani sana.
Pamoja.
Unasemaje?
Bwana, kidogo tulichokipata tunashukuru Mungu baba.
Mimi ninachosema hii game tulichelewa kucheza nje nani, yani sio nje na nini, sio ndani ya uwanja. Ilibidi tu benchi la ufundi letu naona ilikuwa limejisahau kufanya setting.
Kufanya setting.
Au Prison wachawi. Umeona sisi tumechelewa. Magoli gani sisi tunakosa?
Wanatoa mpira nje. Mpira umeanza tu, yani mtu kaanzisha mpira anatoa nje. Karudishiwa tena mpira anatoa nje mara tatu nzima.
Zile zilikuwa goli tatu au?
Ile ni kamati ya ufundi, yani ni maagizo kutoka kamati ya ufundi. Lakini mwisho wa siku timu bora na kikosi bora kinabaki kuwa kikosi bora, tuitabaki kuwa hivyo. Hatufukuzi mtu na hatujawahi kusema kwamba hatufungwi, ila wajipange.
Wangekuwa ndugu zetu mpaka leo washamfukuza kocha. Lakini sisi hatuna habari wala nini.
Kwani wamedraw ngapi? Wamefungwa ngapi? Mbona nyingi?
Tatizo wale uvumilivu hawana, lakini sisi tuna uvumilivu mzuri kabisa. Tunamwamini kocha wetu,
Sasa nyinyi kwani mmedraw ngapi?
Sisi tumedraw 3.
Wao ngapi?
7. 8. Au 8 sisi.
Sasa wewe uone kama walikuwa sahihi lakini kwa upande mwingine.
Wale hawakuwa sahihi kwa sababu gani? Wale wanajenga kikosi chao. Kama wajenga kikosi chao lazima watu muwe wavumilivu. Msimu huu angewacha. Msimu unakuja angeacha. Wangekuwa na timu nzuri kama ya kwetu sisi Simba. Sisi tumewavumilia mara ngapi?
Kama Kaze kutoka Barcelona. Ushanifahamu eh? Na amepewa sifa nyingi sana wakati anakuja hapa.
Sifa gani unaoikumbuka?
Walisema kwa sababu yule ndo kocha wa makombe, wamemleta na wamewaaminisha watu wao kwamba anakuja kuchukua vikombe vyote. Leo kafukuzwa hajui kitu kweli.
Kuja Kaze kuna lakini mapinduzi amewavuna na nyinyi.
Achana na mapinduzi, mapinduzi ni kikombe tu kama vikombe vingine kama tulivyofanya sisi Super Cup hapa. Ushanifahamu? Mapinduzi ni kikombe kidogo sana. Sisi tunachotizama ni hii ligi kuu, afe kipa afe beki. Mwaka huu tunachukua tena.
Lakini Yanga anaangalia hapo hapo kwenye ubingwa. Yanga anatizama hapo hapo unapotizama.
Mama yangu wewe, ubingwa safari ya sahau. Kama kashafukuza watu namna ile. Benchi la ufundi asahau ubingwa, asahau.
Yaani ubingwa asahau. Jina jipya anaitwa Wamemuita jina jipya.
labda acheze.
Huyu hapa nani kocha wetu?
Jina gani
Chuck Norris. Wamemuita Chuck Norris.
Chuck Norris.
Yule silikuwa kishingo, ule uchebe. Huyu Chuck Norris. Yani huyu ni Chuck Norris. Yani baba.
Kwa uwanja wa vita lazima uchafuke.
Kwanza mtu mtulivu kwanza. Anatumia akili kwa kila jambo. Umeshaona? Kama unavyoona pale. Yani tatizo ni wale watoto hawajui kucheza. Umeshasikia? Kila siku baba ni kukaa nyumbani mlangoni muda wote. Cheza mpira watu wakuone.